Ila nimeishi sana Chuga, mila na desturi zetu sisi Wachaga na watu wa Arusha, ukitoa mimba mwanamke ni kwamba unakufa, au mwanaume ukishirikiana na mke wako kutoa mimba, hata kama mke wako sio Mchaga, ni kwamba wote mnadai, mnapotea, mnakwenda kwa sagodi. Sasa basi, siko tayari kushirikiana na wewe, mimi niko tayari kumpokea kiumbe ambaye analetwa na Mungu. Umenielewa vizuri kungwi?
Hukumu, hukumu.
Kwa nini uliamua kunificha mwanangu? Nakuuliza,
Dada,
mwache. Wewe mwanangu wa kiume, mimi baba yenu niliwafanyie ni dawa pasipo nyinyi kujua. Nimekufanyieni dawa hii ili kukulindeni nyinyi msifanye zinaa. Aidha dadako mpaka olewe au na wewe mpaka uoe. Kilichomuua dadako kutoa ujauzito, ambayo nimefanya dawa mimi, wewe wala huyu, hata wewe vile vile ukimtia mwanamke ujauzito, akishatoa mimba tu anapoteza maisha. Ndiyo yaliyomsibu dada yako mpaka sasa hivi yupo hapa.
Kwa hiyo baba, mimi sijaoa. Nikipata mwanamke akipata ujauzito kwa bahati mbaya, na yeye pia atafariki endapo akihitaji kutoa huo ujauzito.
Ndiyo maana yake, na lengo la kufanya hivyo nilitaka mkae mbali na zinaa, aidha mpaka uoe au huyu angeolewa. Nafikiri hapo kuna ulichojifunza.
Yaani unanitisha. Mimi nilijua labda kuna jambo gani. Haya mambo yameshapitwa na wakati ndugu yangu. Wangapi walisema ukibeba mimba unakufa na hawajafa na wanalea watoto wao. Laiti ingekuwa kila mbeba mimba anakufa sisi tungekuwepo? Tusingekuwepo. Sasa nikwambie, umetaka nitatoa, hujataka nitatoa. Mume wangu kazi yake ndio kama ile, anaona kila kitu. Hapa ndipo nawaza na hii mimba hajaiona. Nataka nifanye yote haraka, asije akaingia kilingeni kwake akaja akaona na huyu mtoto akawa mengine. Mimi natoa mimba. Hivi unajua mpaka sasa huu mchololilo wako uko wapi?
Kiru. Hey!
Hakuna cha kiru wala kero. Yule ni mganga na atatuangamiza. Na sio mganga mdogo, mganga mkubwa. Mimi mwenyewe nimesaliti kwake. Sasa umetaka mimba nitatoa, hujataka mimba nitatoa. Sitaki kukaa roho juu mikaa na kula tembele muda wote.
Kungwi, kungwi mama na mama.
Hata sijui kwa nini, au ndo ukimya wangu au unanifanya nakonda. Kuna muda namwonea wivu, sitaki hata awe na mtu. Kumbe penzi moyo wa chuma, taratibu naota kutu. Ninaposubiri mbivu, wapo wanaoitaka hiyo mbichi. Wo, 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 wo.
We Kipunji, vipi?
Afumbue, acha kujitia mapepe ujue. Unasema Zungu amefariki wakati Zungu mimi nimemwona kwa macho yangu.
Zungu?
Ndio wewe Zungu nimemwona akiwa na kaka yake Nyau pamoja na Pepe.
We Kipunji, hebu acha kuleta wenda wazimu, nitakulamba makofi. Mimi Zungu nimemshuhudia kwa macho yangu mawili wakati anafariki. Zungu, Zungu, una shida gani? Zungu, sema kitu tafadhali. Zungu, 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 una shida gani Zungu? Zungu, Zungu.
Karibu.
Mi sitaki cha karibu yako, sitaki kitu gani. Nimetoka mbali, nimekuja kumfuata DJ. Mtolee punda wangu.
Nilikuwa naye mimi peke yangu. Wewe unaniambiaje umemuona Zungu?
Mimi ndio nakwambia nimemuona Zungu kwa macho yangu. Wewe unaniambiaje amefakatuka fakatuka?
Kipunje, kama umekuja na askari unataka kunichoma kwa sababu nimekwambia naogopa kwenda jela, ni bora unambie kuliko kutumia njia hiyo ya kuniambia umemuona Zungu ili niweze kutoka nje kisha uweke maisha yangu hatarini. Kipunje.
Chagama, laiti kama ningekuwa nimekuja na askari hapa au nilikuwa nataka kukuchoma, ningekuchoma muda mrefu sana, kwa sababu hapa nimekuleta mimi. Najua jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka hata kama ukiwa umeroki. Sasa unasemaje mimi nataka kukuchoma? Si ningekuja na askari tu nikamwambia Chagama yupo ndani hapa.
Mimi naomba niende nikamshuhudie kama kweli Zungu yupo kwenye hii dunia, kwa sababu roho yangu bado inakataa.
Basi sawa, twende nikusindikize.
Kiendacho kwa mganga akirudi. Hiki kimerudi vipi? Twende.
Ananipa nguo minafua na chakula changu namlisha. Mambo ya mzee Yusufu hapo, rudi liko Mombasa upate cheti wewe. Pendwa ndio huko.
Asante mume wangu, maana niko huko ndani nasikia masongi tu naniimbia mpaka nasikia raha.
Sawa, kwa ninavyokupenda mke wangu, hakuna ambacho siwezi kukifanya, na usiamini kwamba kazi siziwezi, japo ni kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa.
Asante na nashukuru kusikia hivyo mume wangu kipenzi. Na unajua nini? Ukimaliza kufua hapo ndani kuna vyombo. Nitakwenda hivyo ukavimalizie mume wangu. Na kule chooni bado hakujafanya usafi. Mungu tu nilikuwa naomba upomalizie. Umesikia mume wangu?
Na kuahidi kazi zote nazimaliza mimi ndio za mpunga.
Basi sawa mume wangu, mimi naomba nikuache. Maana mbona ninavyoendelea kukaa hapa naweza nikakutia uvivu bure. Niko hapo uani mara moja kuna jambo nalifanya.
Oh, sawa, kama unaenda uani nakusubiri.
Hata sijarogwa mimi, hisia za moyo wangu nampenda yeye. Hata sijui kwa nini, au ndo ukimya wangu au unanifanya nakonda.
Unajua nini Moses? Mimi kongwe bwana alinifuata. Na ndio maana naona matatizo kwangu mimi yanazidi kila muda. Yaani yanazidi kila muda ninavyokuambia. Tena sasa hivi ndio usiseme, sababu kungwe alivyonifuata aliniambiaje ya kwamba mimi na ujauzito wako. Kwamba siku ile ambayo mimi nilikuja kulala naye afu tukafumaniwa ilikuwa ni siku yake mbaya mbaya. Kwa hiyo ina maana akapata mimba. Sasa kitu ambacho unaona mimi nanungunika kila muda unanikuta katika hali ya masikitiko ni kwamba namfikiria yeye atakuja kufariki kwa sababu atatupotezea kiumbe chetu. Na kitu kingine, yeye mwenyewe ataaga dunia. Kwa sababu wewe unaelewa sisi chugare ni kwamba mtu ukija kutoa mimba ni lazima upotee dunia. Sasa yule ni mke wangu, mimba ni ya kwetu, je, damu ni yetu ile. Ile ni yetu baba. Kwa akija kumtoa yule mtoto ni kwamba yule atadai. Sasa mimi najifikiria hapo nifanye nini? Na si unakumbuka yule dada yangu ambaye alifariki kipindi kile?
Ndiyo, namkumbuka. Si yule ambaye alipewa mimba na Kibisa?
Ehe, huyo huyo alipewa mimba na mdogo Kibisa. Ni kwamba alienda kuchoropoa ile mimba, kitu kilitokea ni kwamba akafanya nini? Akafariki dunia. Mi baba aliniita akaniambiaje ya kwamba mwanangu, usije ukajaribu hata mara moja mkeo akapata ujauzito halafu ukataka kuutoa.
Mapenzi ndio haya, kupenda na unayekupenda mheshimiana, ndio mapenzi.
Mama, nimeamini yule mganga kiboko. Yaani yule mganga anaitwa Koma kabisa. Usichokijua hapa mume wangu nimempa nguo afue na nimemwambia akimaliza aoshe vyombo akasafishe na chooni. Vyote amekubali, ametia amri. Hakumbuki hata kama ana kazi nyingine.
Ehe. Yaani palipo unajiona kabisa nafsi yangu ishaanza kuwa na amani. Nina furaha tele mtoto wako. Eh? Eh, mama hapo sijakusikia vizuri. Ehe.
Halo.
Eh.
Sasa inabidi wewe uje nyumbani kwangu nikubadilishie dawa ili huyo mtu aweze kabisa, yaani asijitambue.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Nakuja sasa hivi.
Wewe uje nyumbani kwangu, nimekwambia nikubadilishie hiyo dawa.
Sawa mama, wewe ni jembe langu.
Jitambue kabisa.
Sawa mamangu, wewe ni jembe langu na kuamini.
Kitu ambao umeona hapo iliyotokea hiyo kwa dada yako ni kwamba alichoropoa ile mimba ndio amefariki. Sasa namsikitikia Kungwi, atakuja atafariki, alafu tutamkosa, na mimi nampenda Kungwi.
Hivi Bazuka, una akili wewe? Yaani unampenda mke wa mtu? Sasa unampenda vipi mwanamke ambaye unajua kabisa ni mke wa mtu na umeshafumaniwa naye mara ya kwanza? Hivi unadhani yule jamaa akikufumania mara ya pili atakufanya nini? Mara ya kwanza kanyamaza, unamuona yupo kimya. Sasa hivi tena unaendelea kusema unampenda wewe mwanamke wake. Ikitokea mara ya pili unadhani nini kitatokea? Acha upumbavu bwana.
Sasa si unaona sasa kama hapo sasa. Ona sasa. Naanzaje kumsaidia Kungwi? Kwa sababu naweza nikamsaidia alafu mume wake akaanza kunifikiria tofauti na akanifanya kitu mbaya zaidi. Lakini pia vile vile nikimwacha Kungwi atafariki na mimi nampenda. Nifanyeje Moses? Naomba nisaidie. Unajua ndio mtu ambaye unanipa mimi mashauri, unanipa mimi maadvice.
Acha nikusaidie juu ya hili.
Umenielewa?
Ndiyo. Asante Mungu. Mume wangu umechoka sana?
Hapana, sijachoka mke wangu. Na nikwambie kitu kimoja. Siku ya leo mimi nahitaji utulie tu. Niko namna gani nakupenda. Sihitaji ufanye kazi yoyote leo. Yaani kaa ndani, chezea Instagram, chezea Facebook, chezea mpaka TikTok, waambie tap tap screen, waambie bofya bofya screen. Nafikiri umenielewa.
Hapo ndio ninapokupendea mume wangu, ila tu uniwekee bando la kutosha. Na kuhusu kupika, upike chakula kama ninachokipika mimi. Si unajua mimi ni fundi, toto la kindengeleko lenye ujuzi wake. Sasa na wewe pika kama tunavyopikaga.
Oh, wala usijali, kwa ninavyokupenda siwezi kutoa boko. Boko alitoa John Boko tu peke yake.
Sawa, niko ndani.
Kwa sababu pale kwake napafahamu, nakumbuka siku ile wakati tumeenda kuchukua kiatu changu, si ndo pale?
Sio pale, pale ni kwake ambako nilifumaniwa siku ile, ila kwao ni hapa kwa mzee Karubandika hapa ambako kuna ile genge hapa nyuma hapa. Pale ndio nyumbani kwao, nyumba ile ya kwanza kabisa hapa, nyumba namba 2.
Basi sawa, mimi nitaenda nitazungumza naye. Elimu yangu nilionayo acha niitumie kwa ujinga wako uliofanya.
Yaani ninavyoona hapa kwa akili za huyu jamaa, huyu elimu yake anayotaka kuileta hii, huyu atanichomesha wazi wazi, kwa sababu Kungwi yule ni Mswahili sana, yaani sana. Kwa hiyo mambo yake anayoleta haya elimu elimu haya huyu, maana akianza kuingia kwenye habari za kile kiatu, ai ai ai, huyu mimi ananichoma kabisa, wakati pale ni mambo ya Kiswahili. Alafu Moses, sawa.
Walivyoleta hukumu wamenihukumu pabaya, hukumu mbaya kifo.
Tumemuweza.
We bwana we. Sasa hivi maji nakunywa yanashuka mwanangu. Ama kweli tumemweza. Na ile dawa ukiendelea kutumia nilokupa ile, tutazidi kuwa bozozo. Mimi nimekwambia mwanangu, yule maalimu abahatishi. Yule anamloga paka mganga.
Mganga kalogwa.
Mganga tupa kule.
Sasa sikiza nikwambie mwanangu. Mume wako ana pete. Hiyo pete ndio inamfanya ajifanye yeye kuwa mganga. Pete ya majini. Mwanangu, fanya ufanyavyo, ile pete uwe mikononi mwako, uje nayo hapa.
Hukumu, hukumu,